Yes, kamati maalumu ya klabu ya soka ya Yanga siku ya jana iliweza kukaa kikao cha dharura kabisa kujadili masuala mbalimbali katika timu hiyo na kuangalia mustakabali wa baadhi ya wachezaji na viongozi wa benchi la ufundi akiwemo kocha mkuu Sead Ramovic ambaye hana muda mrefu tangu ajiunge na klabu hiyo ya wananchi kutoka kule jijini Dar es Salaam. Sasa unaambiwa bwana, miongoni mwa agenda ambazo ziliweza kuongelewa siku jana ni pamoja na kauli tata za kocha mkuu wa Yanga Sead Ramovic ya kusema kwamba ligi ya Tanzania ni ligi dhaifu na ndio maana inashindwa kutoa timu ambazo zinaweza kufanya competition katika michuano ya kimataifa. Ni kauli ambayo imepingwa na watu wengi sana, lakini ni wengi sana wamekemea vikali kauli hizo na kusema kwamba Young Africans inatakiwa iweze kumwajibisha kocha huyo ili kuonyesha kwamba wamejaribu kutengeneza usawa ama kuonyesha Watanzania kwamba wamechukizwa pia na wao na kauli hiyo ya Ramovic baada ya kutolewa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika CAF Champions League ambayo waliweza kuondolewa katika hatua ya makundi baada ya mechi ya mwisho kutoka sare dhidi ya MC Alger katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Mkapa National Stadium. Sasa tunaarifiwa kwamba jana kamati hiyo imeweza kukaa na kutoka na baadhi ya majibu, na inasemekana kuna uwezekano mkubwa wa mwalimu wa klabu ya soka ya Yanga Sead Ramovic kuweza kuachishwa kazi kutokana na kauli zake, lakini pia kuonekana hana mustakabali mzuri sana na timu hiyo ambayo inatumainiwa kufanya vizuri katika michuano mbalimbali ikiwemo michuano ya klabu bingwa ambapo ndo tayari wameweza kuondolewa. Sasa baada ya kikao hiko, watu wengi wamekuwa wakisubiri ni nini kinakwenda kutokea, lakini tunaarifiwa ndio hivyo, Sead Ramovic muda wote anaweza katangazwa kuachishwa kazi ya ukocha mkuu. Ikumbukwe Ramovic pia ametoka kule katika ligi ya South Africa ambayo ameisifia, lakini timu yake ya TS Galaxy ilikuwa ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zifanyi vizuri na haikuwa kabisa katika michuano ya kimataifa. Sasa kauli hiyo imeweza kuonyesha ni kama kebehi kwa ligi ya Tanzania, licha ya yeye mwenyewe kutokuwa na mwalimu mwenye historia mzuri, na ndio maana pengine ameweza kushindwa kuingia katika hatua ya robo fainali ya michuano hiyo ya klabu bingwa, na mwisho wa siku ndio hivyo tena anasingizia udhaifu wa ligi ya Tanzania, ili hali walimu wengi wamekuwa wakisifia ligi hii na wengi wamekuwa wakisema kwamba klabu za Tanzania ambazo zikiwemo ni Simba na Yanga zimekuwa ni klabu ogopeshi, klabu zinazoogopa zaidi barani Afrika kutokana na ugumu wa timu hizo kuzifunga zikiwa uwanja wa nyumbani. Lakini pia Young Africans imekuwa ikisifiwa zaidi kutokana na kuweza kupindua meza ama kupata ushindi katika mechi mbalimbali za nje. Ni hayo tu ambayo yamejiri katika upande wa michezo, ambapo ndo hivyo tena tunaarifiwa muda wowote kuanzia sasa mwalimu Sead Ramovic anaweza kutangazwa kuwa si kocha mkuu tena wa klabu ya soka Yanga kutokana na mwenendo ambao hauvutii, lakini pia kutokana na kauli tata ambazo amekuwa akizitoa dhidi ya ligi ya Tanzania na viongozi wa TFF. So muda wowote inawezekana mwalimu Ramovic akabwaga manyanga kutokana na kuachishwa kazi na viongozi wa klabu ya Yanga. Usisahau kusubscribe, like na kudrop comment unahisi ni nini kitakwenda kutokea katika hili.